Kila jambo lina mwisho wake. Nakumbuka maandiko matakatifu, kitabu cha Mhubiri sura ya 12 mstari wa kwanza na kuendelea. Soma pale utayaona mambo mengi sana pale. Neno la Mungu linasema kwa kila jambo kuna majira yake. Anasema kuna wakati wa kucheka na kuna wakati wa kulia. Anasema kuna wakati wa kukusanya na wakati wa kutawanya. Anasema kuna wakati wa kufurahi na wakati wa kutokufurahi, maana yake kuchukia. Na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Neno la Mungu linasema kwa kila jambo kuna majira yake. Maana yake kuna majira yake hilo jambo kuisha. Watanzania niwatie moyo kwamba nyakati hizi tunayaona mengi, tunayasikia mengi, tunayashuhudia mengi, tunamwambia Mungu atusaidie. Tunamwambia Mungu atusaidie. Pilika pilika hizi mbalimbali za kisiasa, mbalimbali na nini, lakini pia na maadui wa taifa la Tanzania, na maadui wa taifa tunawaona wanatafuta nafasi, kila mtu kwa njia zake na kwa njia zake. Tunawaona. Kwa taifa letu la Tanzania ni kama kimsingi tuko katika wimbi ambalo sio nzuri. Wimbi ambalo sio nzuri. Ni kama vile amani yetu ya Watanzania inaguswa guswa. Kama vile amani ya Watanzania inaguswa guswa. Inaguswa guswa. Kwa hiyo tunachokifanya watumishi wa Mungu ni kuendelea kuomba, lakini kutia moyo kwamba neno la Mungu linasema kwa kila jambo kuna majira yake. Nini maana yake? Ewe Mtanzania, haya yatapita. Yatapita tu. Pilika pilika hizi za kisiasa, mazingira yanayoogopesha haya na haya, kama vile amani yetu ya Tanzania inaguswa sasa, kama vile utulivu haupo, amani kama vile ni shida, Na kadhalika na kadhalika. Tunajua yatapita. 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 Na taifa letu, taifa la Tanzania hili liko mikononi mwa Bwana na litabaki mikononi mwa Bwana. Taifa letu liko mikononi mwa Bwana na litabaki mikononi mwa Bwana. Ni kweli wako watu wabaya wasioitakia mema taifa la Tanzania. Wako watu wabaya wasioitakia mema, wanatamani Tanzania tungevurugana, kingewaka. Lakini naomba niwaambie, hakitawaka. Hakitawaka. Nina imani na jeshi la polisi, nina imani na Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Namaanisha serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na imani. Iko makini, serikali yetu iko makini. Iko makini, believe or not. Iko makini. Kwa hiyo hakitawaka. Hakitawaka. Na amani hii itaendelea kudumu. Lakini pia nikusihi, endelea kuomba mtumishi wa Mungu, endelea kuomba. Liombee taifa la Tanzania katika maombi yako. Mwombee Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mama Suluhu Samia Suluhu Hassan. Mwombee, mwombee tu, tumwombee tu. Tumwombee tu, mwombee. Acha itikadi zako za kidini, za kisiasa. Siwezi kumwombea mimi huyu mama, siwezi kumwombea. Kuna watu wanaoniambiaga kwamba mwombee wewe na mke wako. Najua Watanzania wanakuwa na ghadhabu wakati mwingine, wanakuwa na hasira hivi na hivi, wanakuwa na sababu, wengine wanakuwa na sababu za msingi kusema hivyo. Lakini mimi nasema hivi kama mtumishi wa Mungu kwamba tumwombee rais. Tumwombee rais. Naye ni mwanamke, ni mwanadamu, amezaliwa na mwanamke kama wengine walivyozaliwa. Anahitaji msaada. Na what I know, ninachojua ni kwamba watu wenye title kubwa hao kama rais na nini, kujiombea sio rahisi. Nafasi zao za kujiombea ni ndogo. Nadhani sijui kama wao wanajiombeaga. Sijui. Lakini okay, hata kama wanafanya hivyo, lakini kwa viwango vidogo sana. Kwa hiyo tunahitaji kuwabeba, kuwaombea. Usalama wa rais, amani ya rais ni amani na usalama wa taifa. Hilo ulijue. Rais akiguswa, taifa litaguswa. Hilo ulijue. Amani ya rais ni amani ya taifa. Kwa hiyo anyway, Mungu aibariki Tanzania. Mungu aibariki Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini pia Mungu ambariki na kumlinda Rais Samia Suluhu Hassan, tumwombee. Na Mungu alinde jeshi la polisi Tanzania kabisa. Mimi najua wanafanya kazi nzuri sana yenye changamoto nyingi anyway. Hakuna kazi kuna changamoto. Lakini Mungu awalinde, wanafanya kazi nzuri. Hakuna ofisi ambayo haina changamoto zake. Na hawa wana changamoto kweli kweli. Lakini Mungu awalinde, Mungu awabariki. Asante, asante, asante sana. Lakini hitimishe kwamba hakuna mwenye uhai. No, namaanisha nini? Namaanisha hakuna mwenye mamlaka ya kuondoa uhai wa mwenziwe, mwanadamu mwenzake, ila Mungu tu. Ijapokuwa sheria ya mahakama ina uhai, ina mamlaka ya kuondoa uhai, lakini sheria za kidunia ndivyo zilivyo. Mimi ninachojua Mungu ndio mwenye mamlaka ya kuondoa uhai. Naamini sheria vya namna hiyo wakati mwingine mahakama kuondoa uhai na nini, iko siku watakuja kuziondoa sheria za namna hiyo. Naona mtu anabakia kifungo cha miaka cha maisha kuliko kuondoa uhai. Uhai ni haki ya Bwana, ni mali ya Bwana. Usiguse uhai wa mwenzako. Mungu akubariki sana.